Hauwezi ukatofautisha haki za binadamu na maisha ya mtu, huwezi ukatenganisha haki za binadamu na ukuaji wa mtu, huwezi ukatenganisha haki za binadamu na mustakabali wa maisha wa mtu, kwa sababu tu baada ya mtu tu kuzaliwa haki za binadamu zinakuwa zimeambatana na yeye.
Naam, uhali gani mpenzi mtazamaji wa Haki TV? Siku zote tunakwambia tupo kwa ajili ya jamii yenye haki na usawa. Langu jina ni Recho Nzengo na nyuma ya kamera yupo John C Mwanza, na hiki ni kipindi cha HakiKiskuli, na HakiKiskuli leo imefika Mzumbe Morogoro, Chuo Kikuu cha Mzumbe, na hapa tumekutana na wanafunzi ambao ni wanasheria lakini pia ni wanachama na viongozi wa klabu ya haki za binadamu hapa chuoni. Tutaenda kuongea nao juu ya hali halisi ya uelewa wa haki za binadamu hapa chuoni. Karibu ungana nasi. Na mtazamaji, kama nilivyokuambia hapo awali, tunaenda kuanza mjadala wetu juu ya uelewa wa haki za binadamu hapa kwa wanafunzi wa chuo cha Mzumbe, na labda tu wataanza kujitambulisha kwa majina yao. Karibu dada, unaitwa nani?
Asante. Kwa majina naitwa Munira Saad David, natokea Chuo Kikuu Mzumbe, nasomea kitivo cha sheria. Mimi ni mwanachama wa haki za binadamu hapa Chuo Kikuu Mzumbe.
Mimi kwa majina ninaitwa Joshua Meshak, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu kitivo cha sheria Chuo Kikuu Mzumbe, ni mwenyekiti wa klabu ya haki za binadamu na maadili mema hapa Chuo Kikuu Mzumbe.
Kwa majina naitwa Fatuma Adamu, natokea kitivo cha sheria mwaka wa kwanza hapa Mzumbe.
Kwa majina naitwa Goodluck Humbi, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili sheria Chuo Kikuu Mzumbe, lakini pia ni mwanachama wa haki za binadamu na utawala bora hapa Chuo Kikuu Mzumbe.
Okay. Na mtazamaji, tunaendelea. Joshua, ukiwa kama ni mwenyekiti wa klabu ya haki za binadamu hapa chuoni Mzumbe, unaongeleaje uelewa wa haki za binadamu lakini pia haki za binadamu kiujumla ni nini?
Asante dada Lecho. Kwa kuanza na swali lako la kwanza la uelewa wa haki za binadamu hapa kwenye jumuiya ya Chuo Kikuu Mzumbe, kwanza uelewa uko vizuri kwa sababu kama klabu ambayo tuna dili au tunashughulika na mambo ya masuala ya haki za binadamu na maadili mema, tuna wanachama wa kutosha ambao wanatamani na ni pioneers wazuri sana wa kuhusu haki za binadamu. Kwa hiyo uelewa kwa jicho la haraka upo na watu wanapenda kuanza kushiriki kwenye mambo yanayohusiana na haki za binadamu. Watu ni wazuri sana kuhakikisha wanafuatilia haki zao. Chuo Kikuu Mzumbe kina vijana shupavu sana ambao haki yake ikiwa tu inaelekea kupotezwa anahakikisha anaipata. Nikirudia kwenye swali lako la pili na kuhusu nini maana ya haki, mimi kwa mtazamo wangu kama msomi wa sheria ninasema haki ni stahiki ambayo mtu anaipata baada tu ya kuzaliwa. Baada tu ya kuzaliwa anakuwa anazaliwa, haki inakuwa ni part and parcel ya maisha yake, inakuwa ni nafasi yake katika kuishi. Kwa hiyo hauwezi ukatofautisha haki za binadamu na maisha ya mtu, huwezi ukatenganisha haki za binadamu na ukuaji wa mtu, huwezi ukatenganisha haki za binadamu na mustakabali wa maisha wa mtu, kwa sababu tu baada ya mtu tu kuzaliwa haki za binadamu zinakuwa zimeambatana na yeye.
Fatma, ikiwa wewe ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza tayari upo kwenye klabu ya haki za binadamu lakini pia ni mwanafunzi ambaye unasoma sheria, unaongeleaje namna ambavyo uliweza kukutana na klabu ya haki za binadamu na umekuwa na uelewa gani toka umejiunga na hiyo klabu mpaka sasa hivi?
Mimi nilipofika hapa niliweza kukuta kampeni kuhusiana na haki ya binadamu. Mwenyekiti hapa na viongozi wengine waliweza kutusimamia, kutushawishi tuingie katika hiyo klabu ili tuweze kupata haki zetu. Nilishawishika kwa sababu jinsi walivyokuwa wanatukaribisha, nikaweza kuingia katika hii club, na ni kweli inafanya kazi nzuri kwa sababu kama mtu haujapata haki yako unaweza kumfikishia yeye alafu yeye akafika mbele zaidi.
Kwako Munira, ni kwa kiwango gani unaweza ukasema kwamba mkiwa kama wanasheria na wanafunzi wa klabu ya haki za binadamu mmeweza kuchochea sasa hii elimu ya haki za binadamu kwa jamii nzima ya Mzumbe, na baada ya hapo ile activeness imekuwaje kwa wanafunzi hao?
So ku provide elimu kuhusu haki za binadamu kwa hapa Mzumbe, tunafanya hicho kitu na tunakifanya kwa kupitia activities tofauti tofauti. Kwa mfano kama sisi wanasheria, tunajua kwamba haki za binadamu mara nyingi zina range na sheria, zinaanzia kwenye sheria. Kwa hiyo sisi tuna conduct legal aid tofauti tofauti. Legal aid naweza nikasema tunakuwa tuna wiki ya wanasheria. Tunaenda katika sehemu tofauti tofauti ambazo kwa mfano kwa Morogoro ni kama mjini Morogoro, na unakuta katika hiyo siku ambayo ni siku ya provide legal aid, unakutana na wanajamii tofauti tofauti, wanakuja na wanaelezea kwamba mimi nina haki yangu hii na hii, nifanye nini, haki yangu imevunjwa. Kwa hiyo sisi tunaifikia jamii kwa njia kama hiyo, lakini kwa kuwafikia wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mzumbe tunaingia madarasani, tunaenda kufanya kitu kinaitwa class attacks, tunaenda kuelezea human rights ni nini, tunaenda kutoa opportunities tofauti tofauti ambazo unaweza kupata kama ukiingia kwenye club ya human rights. It's not all about haki yako, lakini ni nini unaenda kupata, kwa sababu kila mtu anataka kwamba nikiingia katika kitu fulani na mimi napata nini. Unapata kuzijua haki zako, unazitetea haki zako, lakini pia pale pale unaweza kupata kwamba nikiondoka katika sehemu hii na mimi nina kitu fulani ambacho jamii itaona kwamba nilikifanya. Tunajua kwa sisi wanasheria wanasema kwamba mwanasheria lazima u impact the society. Kwa hiyo tunatumia hiyo benefit ambayo tumepewa darasani kwamba lazima ufanye impact kwenye society. Hiyo ndio impact ambayo sisi tunaitoa katika jamii.
Njia zipi hasa nyingine mbali na alizosema Munira ambazo mmekuwa mkizitumia hasa kuelimisha vijana wengine huko nje kuhusiana na matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu ambayo yanaendelea katika jamii zetu?
Tangulia kusema na dada Munira ni kwamba tunashiriki katika matukio mbalimbali ikiwepo kutoa elimu ya kisheria pamoja na haki kwa wanajamii wanaozunguka Chuo Kikuu Mzumbe pamoja na hata wanajamii ambao wapo nje ya Chuo Kikuu Mzumbe. Lakini sambamba na hilo pia tuna makongamano au naweza nikasema conference mbalimbali ambazo huwa zinafanyika Chuo Kikuu Mzumbe na pia hata nje ya Chuo Kikuu Mzumbe kushirikiana na vyuo vingine mbalimbali, ambapo tunatoa elimu na pia tunaingia katika mijadala mbalimbali ambayo inaweza kabisa kutoa hatua moja kwenda sehemu nyingine kwa ajili ya utetezi wa haki za binadamu hapa nchini Tanzania. Asante.
Na wakati huu tena nitarudi kwako Joshua mwenyekiti. Nataka nijue tu kwenye swala la usawa wa kijinsia kama asasi ya haki za binadamu, siku zote hatuwezi kutenganisha haki za binadamu na jinsia. Namna gani mmepromote au kuchochea huo usawa wa kijinsia kwenye jamii ya chuo, lakini pia na kwa jamii kiujumla?
Huwezi ukatenganisha haki za binadamu na jinsia kwa sababu hata katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 77 inaelezea kwamba watu wote ni sawa, ibara ya 12 na ibara ya 13 ya usawa wa sheria. Kwa hiyo sisi kama klabu na sisi kama wanafunzi wa sheria Chuo Kikuu Mzumbe tumeshiriki katika matukio mbalimbali ambayo yanachochea au yanaweka awareness ya watu kutambua usawa wa kijinsia. Kwa mfano, kama klabu tumeshiriki katika mabadiliko ya sheria ambayo moja ya sheria ambayo tulikuwa tunajaribu kuangalia kwamba katika nafasi za watu kugombea hapa Chuo Kikuu Mzumbe tumehakikisha kigezo cha watu kuzingatia usawa wa kijinsia. Tumehakikisha kama katiba yetu kwa mfano ya Chuo Kikuu Mzumbe hapa ya watu wa serikali ya wanafunzi inalazimisha kwenye nafasi ya uspika, kwa spika akiwa wa kike basi naibu wake awe wa kiume, lakini ilikuwa hailazimishi kwenye urais. Lakini tumehakikisha kunatakiwa kuwepo ulazima wa kisheria, kwa sababu pasipo sheria watu wanakuwa wana take it as a loophole, hawafanyi hivyo. Kwa hiyo tumehakikisha katika mabadiliko ya kisheria ambayo tunayafanya yawepo hayo, hicho kama kigezo. Pia kama klabu tumeshiriki katika kutoa elimu ya usawa wa kijinsia. Tulikuwa tumeshiriki katika kongamano lililoandaliwa na serikali ya wanafunzi hapa Chuo Kikuu Mzumbe, ilikuwa inaitwa Mzumbe Summit ya mwaka 2023. Tulishiriki pale na mimi nilikuwa mmoja wapo ya wazungumzaji ambao niliongelea katika gender equality. Nilikuwepo hapo nikiongelea kuhusu hiyo issue. Kwa hiyo tunahakikisha tunatoa uelewa wa watu kujua kwamba jinsia zote ni sawa mbele ya sheria na binadamu wote ni sawa.
Kama nyie ni vijana lakini pia ni wanachuo ambao ni wanafunzi wa sheria, kwa hiyo mnauelewa na mambo ya sheria na mnaendelea kuupata mpaka mtakapomaliza chuo. Lakini pia kumbukeni nyie ni watu wa haki za binadamu. Wajibu wenu mkubwa ni upi kwenye kupambana na haya matukio ambayo tunasema ni uvunjifu wa haki za binadamu? Tukiongelea sasa hivi kuna wimbi la mambo ya ukatili kwa vijana, lakini masuala ya ulawiti, na tumekuwa tukiona victim wakubwa kwenye huu ulawiti pia wamekuwa ni vijana.
Wajibu wenu sasa vijana wa mlobeba hizo dhana hizo kama tatu ni upi?
Kwetu sisi wajibu wetu kama vijana ni naweza nikasema ni kwamba ni kuchochea kwamba haki zinajulikana kwa watu. Na huwezi kusema kwamba mtu atajua kwamba haki yake ni hii, lakini lazima aijue. Na sisi uchochezi wetu umekuwa ni kwamba lazima ujue haki yako, na haki yako ikivunjwa ni kitu gani unafanya. Kwa hiyo tuna ile perception ya kwamba sheria inajulikana kama haki zinajulikana na wanasheria. Kwa hiyo sisi tunaenda katika watu ambao sasa zile haki hawazijui. Kwa mwanasheria mwenyewe ukimfuata ukamwambia kwamba hii ni haki, anakuambia hii haki naijua. Lakini ukienda kwa mtu mwingine itamshangaza. Kwa hiyo sisi tunachofanya ni kutoa seminars tofauti tofauti. Kwa mfano mwaka jana nakumbuka mwaka ambapo tulikuwa mwaka wa pili, walikuja watu ambao walikuwa wanatoa seminar ambao nakumbuka walikuja LHRC pamoja walikuja na SHRAG ambao ni Commission ya Human Rights Tanzania. Walikuwa wana provide haki za usawa, kwamba lazima kuwe na usawa, na mostly walikuwa wanalenga kwenye watu wenye disabilities, tunaongelea watu wenye ualbino. Kwa hiyo sisi ni kuprovide, tunawafikia watu, tunawafikia vipi watu na tunawafikia kwa kuwapa elimu. Kwa hiyo tuli provide seminar kama hiyo ambayo ilikuwa inaongelea haki za binadamu na ilihudhuriwa na watu wengi, wanafunzi tofauti tofauti. Kwa hiyo sisi ku provide na kusema kwamba tunatoa, I mean, tunamfanya mtu ajue haki yake ni kwa kumpa uelewa wa ile haki. Yes.
Katika uhalisia ni matukio yapi ya uvunjifu wa haki za binadamu ambayo tunaweza tukasema yamekuwa kwa namna moja au nyingine yamekuwa ni common au yamekuwa yakitokea mara kwa mara, na nyie kama watu wa sheria au watetezi wa haki za binadamu mmekuwa mnaweza kwa namna moja au nyingine mmeyafanyia kazi? Nitaelekeza kwako Goodluck.
Asante. Kwa taasisi za kielimu hususan elimu ya kati pamoja na elimu ya vyuo vikuu, inaonyesha kabisa matukio mengi ya ukatili hususan kwa dada zetu wa kike yamekuwa yakiendelea, ambapo rushwa ya ngono imekuwa ni kikwazo kikubwa katika kupata haki ya elimu kwa dada zetu wa kike, ambapo ukiongelea ripoti mbalimbali ambazo huwa zinatolewa zinaonyesha kabisa wakufunzi pamoja na wafanyakazi mbalimbali wa taasisi za kielimu wamekuwa wakiwalazimisha mabinti kujihusisha katika rushwa ya ngono ili kupata haki zao ambazo wao kama wao ni haki yao kupata bila kutoa rushwa ya ngono. Lakini pia kingine kwa vyuo vingi vya kielimu ni kwamba haki ya kusikilizwa kwa mwanafunzi imekuwa ikivunjwa sana. Wakufunzi wengi pamoja na wafanyakazi wengi wa taasisi za kielimu wamekuwa wanavunja haki ya mwanafunzi kujielezea pindi inapotokea shida mbalimbali, kwa sababu kumekuwa na fikra potofu kwamba mwanafunzi ni mtu ambaye ni muda wote anakuwa ni anadanganya. Kwa vitu kama hivyo vimepelekea haki ya kusikilizwa kwa mwanafunzi wa chuo kikuu au elimu yoyote ile kuwa inavunjwa.
Joshua, kama alivyoongea Goodluck, ni namna gani sasa nyie kama watu wa sheria na watu wa haki za binadamu mnawasaidia hawa watu wanaoripoti haya matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu kwenu?
Sisi kama klabu tuna majukumu yafuatayo ya kuhakikisha tunasaidia jamii ambayo inakumbana na ukatili wa kijinsia. Msaada wetu wa kwanza ni kuhakikisha watu wanajua kwanza kama haki yake imekatiliwa au haijakatiliwa. Je, yeah, ana uelewa wa hiyo haki? Sisi kama klabu tuna tabia ya kuwa na makongamano ya kutosha ya kuhakikisha kwamba watu wanatambua haki zao na kujua the redress baada ya kuvunjwa haki zao. Cha pili, tunasaidiana na taasisi za chuoni hapa. Tuna dawati la jinsia ambalo limeanzishwa hapa Chuo Kikuu Mzumbe. Tunashukuru sana management ambayo imekuwa imeanzisha hiyo dawati ambalo sisi kama partner wa hilo dawati tukipata matukio kama hayo tunayawasilisha kwenye dawati, ambapo dawati linaendelea na hatua za juu. Sisi kazi yetu ni kufanya follow up. Je, yale tuliyowasilisha yametendewa ipasavyo? Pia tunawasilisha kwenye kurugenzi ya wanafunzi, Dean of Student Welfare, kama kuna tumeona tu kuna likely ya kutokea hata ukatili, tunahakikisha tunaenda kuonana na kurugenzi ambayo ndio inadili na welfare za wanafunzi kujua je, ili swala linachukuliwa hatua gani na mtu anapataje redress yake. Hayo ndiyo mambo makubwa ambayo kama klabu huwa tunayafanya.
Narudi kwako Fatma. Umesema wewe ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Namna gani sasa kama juhudi binafsi za mwanachama lakini za wanachama wote umekuwa mstari wa mbele kuelimisha wanachama ambao ni mwaka wa kwanza wenzio juu ya haki za binadamu na sheria kiujumla?
Mimi nimeweza kuhudhuria semina mbalimbali za kuhusiana na hii swala la klabu ya haki ya binadamu. Hivyo nimeweza kuongea na marafiki zangu wengi darasani pia wakipita na mimi nashirikiana nao kuongea kuhusiana na hii swala la haki ili mtu abaki na haki yake na asivunjiwe haki yake.
Katika uhalisia tu katika jamii ya Mzumbe lakini kwa jamii kiujumla, ni jinsi gani ambayo imekuwa athirika zaidi katika haya matukio ya uvunjifu wa haki za binadamu, ni ke au me?
Nikianza na jinsi gani ambayo imeathirika zaidi hapa katika jamii yetu ya Mzumbe kutokana na mambo ya uvunjifu wa haki. Kama inavyojulikana katika jamii yetu ya Tanzania, jinsia ambayo inakuja inaathirika zaidi kutokana na kuvunjiwa haki ni wanawake. Tukiongelea kwa ndani ya chuo cha Mzumbe, nikianzia ndani ya chuo cha Mzumbe tunaona kwamba ni watoto wa kike. Ripoti zimekuwa zikitoka za vyuo tofauti tofauti. Tunaona kwamba kitu ambacho kinakuja kinajitokeza cha kwanza ni mwanamke, ni mtoto wa kike ndo ameathirika kutokana na uvunjifu wa haki za binadamu. Kivipi? Kimasomo. Unakuta labda yani you have to give something ili upate kitu katika masomo yako, kwamba utapata maksi hizi kama utafanya kitu fulani. Kwa hiyo tunaona kwamba kabisa hapa haki inakuwa inavunjwa. Na kitu hicho tumekuwa sio kwamba tunakishuhudia tu nje ya jamii, lakini hata ndani wanachuo, kitu ambacho utauliza ambacho kitakuwa kinajitokeza ni hiko kwamba haki inayovunjwa ni haki ya watoto wa kike. Mara nyingi tukija kwenye jamii yetu, haki pia inavunjwa kwa wanawake. Tunaona kwamba matukio mengi yamekuwa yakijitokeza ya kuhusu ubakaji, ya kuhusu uhuru wa mtu. Mtu hayuko huru kutembea, hayuko huru kufanya kitu fulani kwa sababu yeye ni mwanamke. Anajua kwamba kile kitu akikifanya baadaye kitamrudia. Kinamrudiaje? Nimetoka sasa hivi hapa nimeenda sehemu fulani, nakutana na mazingira ambayo yani mimi mwenyewe yananiambia kwamba kesho nabidi nibaki nyumbani, kwamba yani ile uhuru wangu uko limited. Kwa hiyo ulinzi wa haki za wanawake naona ndio kitu ambacho sana sana kinavunjwa katika jamii yetu. Hapa ndani ya Mzumbe kuongelea katika masomo, lakini hata nje tunaona haki ambayo inavunjwa ni hiyo. Sio kwenye wanawake tu, lakini hata kwenye maisha ya ndoa ya kawaida tunaona haki ambayo inavunjwa sana sana ni haki ya mwanamke.
Asante Munira, unadhani nini sasa ni chanzo au sababu ya jinsi ke kuwa mwathirika katika jamii yetu juu ya matukio hayo ya uvunjifu wa haki za binadamu?
Kwa upande wangu au kwa mtazamo wangu, naona chanzo ambacho kinapelekea haki ambayo inavunjwa zaidi ni ya mwanamke au mtoto wa kike. Naona ni kwa sababu ya hamna zile, naweza nikasema hamna mazingira ambayo yanaiprotect ile haki. Hamna mazingira mazuri ya kuiprotect ile haki. Naweza nikatoa mfano, kwa mfano naweza kawa ni mtoto wa kike au ni mwanafunzi wa kitivo fulani, nimeona kwamba nimefanywa kitu fulani, lakini nitakapoenda sehemu fulani kile kitu kinaenda kumrudia mtu ambaye nimeenda kumwambia. Kwa mfano, unakuta labda mwalimu fulani kafanya hivi na hivi, nimeenda kukiripoti kile kitu kinamfikia mwenyewe. Kwa hiyo unakuta sasa siwezi tena kama kile kitu kikinitokea au kikimtokea mwingine, nitamwambia bwana, hicho kitu usifanye. Kwa sababu gani? Kitakuja kukurudia kama kilivyonirudia mimi. Kwa hiyo mimi naona hamna implementation ya kulinda haki za watoto wa kike. Kama kuna security, yani kama kuwe na security ya kulinda zile haki, iwe ni security kubwa au iwe ni kitu ambacho kinakuwa kina privacy sana kuliko kitu kingine chochote. Kichukuliwe kama ni kitu ambacho kiko sensitive. Lakini chanzo kingine mimi naona kwamba inaweza ikawa tusichukulie upande mmoja, tuongelee kitu kwa pande zote mbili. Tunakuja kwa wanafunzi wenyewe. Unakuta mtu hali ya maisha au unakuta influence ya wenzake, unakuta mtu anakutana na rafiki ambaye yuko hapa hapa chuo, uwezo kwa ni mkubwa, anafanya vitu fulani, anatumia simu ya aina fulani, kile kitu kinamuinfluence mtu. Sasa nachukua njia gani? Nitafute mtu ambaye anaweza akanikidhi katika hayo mahitaji yangu. Nitafute mwalimu, nitafute nani, lakini as long as yule mtu anipe mimi hela. Kwa hiyo unajikuta mwanafunzi mwenyewe sasa anajiingiza katika kitu ambacho kinaenda kumpelekea anapata majaribu. Kwa hiyo chanzo kinaweza kikawa ni kwa upande mwingine hamna ile njia nzuri ya kuzilinda zile haki. Lakini chanzo kingine pia kinakuja kwa mwanafunzi mwenyewe, kwamba wewe unashindwa kukubaliana na hali ya mazingira ya nyumbani. Kwa hiyo unakuta mtu sasa anaenda kutafuta kitu kingine ambacho kitamuingizia kipato zaidi ya kile ambacho yeye alibidi aridhike nacho. Asante.
Asante Munira kwa hayo yote. Narudi kwako Joshua kama mwenyekiti. Unadhani hao wanafunzi wa taasisi za elimu ya juu wana ile mwamko wa kuripoti matukio mara tu wanapovunjiwa haki zao, kama amekatiliwa kwa namna yoyote ile? Unadhani ule mwamko wa kusema ukweli na kuripoti au kuwafuata nyewe wanasheria, viongozi wa klabu za haki za binadamu upo?
Asante dada Lecho. Nafikiri hii sio tu kwa upande wa taasisi za elimu za juu, hata jamii kwa ujumla, mwamko wa watu kuripoti matukio ni mdogo sana. Sheria imelazimisha watu kuripoti matukio pale ambapo yanapotokea. Ukisoma sheria ya mwenendo ya makosa ya jinai inalazimisha kifungu chake cha 7 kama inapotokea tukio mtu kwenda kuripoti, lakini kwa namna ambavyo uelewa wa sisi wa Tanzania kwa ujumla wa kuripoti hayo mambo umekuwa ni mdogo. Na kwa nini uelewa huo ni mdogo? Ni kwa sababu watu wanao initiate huo ukatili ni watu wetu wa karibu sana. Kwa mfano, ukisoma ripoti nyingi ambazo zimetolewa pamoja na kituo cha LHRC na ripoti zingine zinazotolewa na vyanzo vingine vya kuaminika, ni kwamba ukatili unaofanyika sasa unafanywa sana na wale watu ambao ni wa karibu sana. Kwa mfano, ni ukatili ambao unakuwa una fiduciary relationship, mwalimu na mwanafunzi, kwamba amekukatili mwalimu, sasa unawezaje kumripoti yule mtu ambaye tena ana hatima ya elimu yako? Inakuwa ni changamoto. Aliyefanya ukatili ni mzazi, aliyefanya ukatili ni mtu ambaye anakuzunguka wewe, kwamba kuna kitu utakikosa baada ya kumripoti. Kwa hiyo hiyo elimu ya kutoa report ya matukio ambayo yanatokea imekuwa ni ndogo sana. Nafikiri kama wadau na sisi kama klabu na wadau wengine wa masuala ya haki za binadamu na taasisi za kiserikali na serikali kwa ujumla ina shughuli kubwa ya kuhakikisha watu wanaweza na wanatimiza takwa la kisheria la kuripoti pale matukio ya ukatili au ya uvunjifu wa haki za binadamu yanatokea. Na pia sababu ambayo nyingine imekuwa ikilazimisha watu wanaona kuripoti imekuwa ni kama kupoteza muda, kwa sababu ripoti zinatoka, mtu anaenda kuripoti, lakini kumekuwa kuna mazingira mabovu ya kuhakikisha zile ripoti ambazo mtu ametoa haifanyiwi kazi. Mtu ameenda kuripoti, for instance, ameripoti tukio lake polisi, anakuta kuna bureaucracy ya mzunguko mrefu, anaripoti, anabidi tena yeye awe key victim, key witness ya ile kitu. Sasa mtu anasema nikitoka hapa tutaenda mahakamani, alafu anakuta tena mahakama labda inakuja inamwachia yule mtu kwa sababu za technical grounds. Mtu anaona sasa okay, utamripoti then what next? Kwa hiyo kumekuwa kuna bureaucracy kubwa sana hapa ya kuripoti na ya kuhakikisha mtu anapata redress ya kile kitu ambacho amefanyiwa. Kwa hiyo mwamko ni mdogo, na nitoe wito kama klabu na kwa wadau mbalimbali wa haki za binadamu na serikali kwa ujumla kuhakikisha kwamba elimu inafika kwa watu, kwamba wanao wajibu wa kisheria na wanao wajibu wao kuripoti kwamba matukio yanapotokea ripoti zitolewe, na baada ya ripoti kutolewa zifanyiwe kazi zile ripoti ambazo zimekuwa zimetolewa. Asante.
Mtazamaji wa Haki TV, kufikia hapo mimi sina la ziada. Hiki ni kipindi cha HakiKiskuli na leo tupo chuoni Mzumbe na hapa nipo na wanafunzi ambao ni wanasheria lakini pia ni wanachama wa klabu ya haki za binadamu hapa chuoni. Langu jina ni Rachel Nzengo na nyuma ya kamera siku zote ni Johnny Simwanza. Kwa heri mpaka wakati mwingine.